Naitwa Deo Samuel, punch to punch never die. Nadhani sio mgeni sana katika tasnia hii ya ngumi, na nimejiandaa vizuri kumkabili Babu Francis Miyeyusho. Najua yule ni mtu mzima na anakuja kumpa kichapo yani cha utu uzima,
Mimi kama KC Ali namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na nipo vizuri kwa kutokea jimu yangu ya Mzazi Respect. Kwa hiyo namwambia Ramadhani Migwede akae mkao wa kula. Yaani amemchogoza Mbogo ambaye mwenye hasira kali sana.
kwa sababu ujua unaambiwa siku zote ng'ombe mkubwa lakini superstar kuku. Brother anamheshimu, lakini atakuja kuona siku ya tarehe 21. Siongei sana, naambia mashabiki waje kwa wingi, waje kuona ngumi biliani, yani kama tembo kumpa nyanya.
Kwa hiyo namwambia hizi ngumi sio ngumi kuvaa dela, kwa hiyo kazi anayo. Tunacheza raundi 6. Inategemea ushindi, yani kwamba siwezi kuangusha mashabiki zangu kutoka Mabibo, mashabiki zangu kutoka Tabata, yani sitowaangusha. Yani wanajua kwamba KC Ali anaenda kufanya nini na anafanya nini.
Nataka kuwaambia yeye anajiita 2020, mimi najiita 21. Tutakuja kuonana siku hiyo sasa. Nakuja kumfundisha ngumi na ndio mwisho wake namstafisha ngumi Francis Miyeyusho. Ni brother lakini ndio hivyo tena kayakanyaga.
Kama unavyotuona tunavoloa jasho hivi, haya ndio mazoezi yetu, ndio uchawi wetu. Hakuna uchawi mwingine zaidi ya mazoezi. Mwalimu wangu kanitrain vizuri, yani niko fit kama mwenyewe unavyoniona na kama ulivyotukuta yani.
Kwa hiyo kocha yako amekupa vitu vyenyewe vile.
Mzazi respect, nadhani hata yeye mwenyewe Francis akisikia mzazi respect anamjua vizuri. Mimi namwamini kocha wangu na kocha wangu ananiamini mimi. Kwa hiyo naamini anachoamini kocha ndio ninachoenda kukifanya mimi siku hiyo. Yeah.
Mimi naitwa Christopher Mzazi, mwalimu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Of course mimi ndio kocha bora mwenye tuzo peke yangu nchi hii. Nimeanza kufundisha ngumi tangu mwaka 2000 na mabingwa wengi, na safari hii nampeleka tarehe 21 mwezi huu Deo Samuel kwenye uwanja Kines kwenda kukutana na Francis Miyeyusho. Francis Miyeyusho, mimi nawaambia Tanzania njooni muone atakachokipata. Tumemwandalia kipigo kikubwa sana tofauti na umri wake, japokuwa yeye ni babu, lakini kipigo kitakuwa kimemzidi umri. Kipigo cha hatari. Njooni kwa wingi muone nini ninachokisema na nini nitakachokifanya.
KCI je, kwa upande wa KCI?
KC Ali nimemwandalia Ramadhani Migwede naye akae alale amke, lakini ajue kipigo kiko pale pale. Sababu Ramadhani Migwede amepigwa knockout. Sasa nafikiri hii ni njia. Hii sio njia na hapa sio sehemu ya kuvuka, hakuna zebra. Atapata ajali mbaya. Hamna kitu kama hicho. Kama kuna uganga basi angekuja mazoezini. Wewe ushawahi kumsikia bingwa yoyote mtoto wa mganga Tanzania? Hakuna hicho kitu, na ngumi hazina uchawi. Na Mungu alogwi.
Kwa hiyo tutegemee nini siku ya tarehe 21?
Mimi nawaambia tegemeeni ushindi mkubwa atakaoleta Deo Samuel hapa Tanzania. Kipigo kitakuwa kijafanana na mtu yote. Ina maana itakuwa historia ya dunia kipigo cha kupata Francis Miyeyusho.
Gym yako imetoa menibuti hapa. Deo Samuel anaenda kukutana na Francis Miyeyusho.
Ya.
Kwa mabibi yote itakuja?
Wananchi wa Mabibo wote wameandaa magari mengi, mpaka sasa hivi tuna gari 12 na tiketi zinakuja kukatwa hapa hapa, na nishawaambia Watanzania tiketi tunazo zinauzwa 3000.
Ndio.
Nadhani kwamba waje kukata tiketi hapa tuelekee Kinesi.
Mawe.